Shabiki wa timu gani wewe?
Simba Sport Club.
Ah, Simba.
Eh.
Ah, kikosi chenu sasa hivi unakionaje?
Ah, sisi kikosi chetu kiko vizuri kwa sababu ni bado tu muunganyiko tu jakaa sawa, lakini ndani ya hizi siku mbili tatu ligi kishaanza mambo yote yatakuwa sawa.
Tulisikia msemaji wao anasema sasa hivi kuna striker pale imekuja ni hoa kimo ha kimo hata aluki. Imekuwa kwaje mwa tujaona hao maajabu sasa?
Hayo maajabu muda bado, kwani si ni mechi mbili tu amecheza. Ni mechi mbili tu amecheza tu za ushindani, kwa hiyo muda bado.
Lakini striker kama striker anahitaji mechi mbili kuthibitisha uwezo wake. Huyu mpaka sasa hivi pre-season kule amecheza, kuna hizi mechi amecheza.
Yaani unasikia, sio kwamba mechi mbili. Hata wa upinzani unaona Dube mwenyewe alikaa mechi mbili hajafunga, na Dube amecheza hapa hapa misimu karibu minne. Sasa huyu ndio msimu wake wa kwanza, bado hata hajazoea mambo. Kwa mambo yakishakaa sawa, mambo yatakaa vizuri mbona.
Akwaje mzee?
Ah, fresh fresh bro, mambo vipi?
Nani Villas?
Ah, naitwa Joshua.
Shabiki wa timu gani?
Young African.
Young African.
Club inaotisha hapa Afrika.
Eh.
Inaotisha kinoma. Haishikiki, ni hatari.
Maajabu yake yako wapi sasa?
Upande huu kuna Max Nzengeli, upande huu Pacome, Aziz Ki, Dube wanatisha.
Kwa unaonaje malengo ya mwaka huu, msimu huu ukoje?
Yaani fainali klabu bingwa Afrika, fainali.
Finali.
Haina mbambamba wala kweli, haina noma hiyo.
Nakwaje ase?
Sio kwema baba.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Nyamraba Elias wa Yanga baba.
Shabiki wa timu gani? Timu ya Yanga.
Ndio.
Ah, Yanga kwa sasa mna kikosi kipana, si ndio?
Ndio.
Mtajie first 11 yako.
Wa kwanza ni Diarra, wa pili Yao Yao, wa tatu anacheza Boka, nne anacheza Dickson Job, tano anacheza Niki Bangala, anacheza Ibra Baka, namba 6 anacheza Aucho, namba 8 anacheza Mudathiri, namba 9 anacheza Prince Dube, 11 anamaliza Pacome Zouzoua.
Kwa hiyo kosi lako ulilopanga nimeona ndani hamna Aziz Ki, unaweza ukabeba ubingwa kupitia hiyo kosi lako ulotaja hilo.
Kikosi chote kiko vizuri brother. Yaani kuanzia sabu mpaka yule anayeanza, yaani wote hamna ambaye anapelea pale.
Kiko vizuri.
Wewe mwenyewe unaona kabisa kwenye Yanga Day pale tulichezesha vikosi viwili kwa wakati mmoja na hamna kilichopelea. Lakini mwisho wa siku nini kilitokea?
Ah, yule mlibebwa.
Mwisho wa siku nini kilitokea?
Ni ushindi.
Eh? Ndio hicho ndicho kilichokuwa cha muhimu.
Ni ushindi.
Hicho ndio kilikuwa cha muhimu brother.
Malengo ya Yanga sasa hivi, tulisikia juzi hapa rais wa Yanga anasema kwamba target yake sasa hivi ni kuvuka pale alikofikia, pengine afike nusu finali au afike finali. Nafikiri kuna popote pa kuboresha kwa hizi mechi ambazo Yanga imecheza, nafikiri kuna sehemu yote ya kuboresha ili kuweza kufikia hayo malengo.
Unajua kikubwa ili ufikie mafanikio brother, ni kikubwa ili ufikie mafanikio yako unahitaji kuwa na kikosi bora. Kwenye kikosi cha Yanga msimu ulioisha na huu msimu ukiangalia waliokuwepo na waliotoka na waliopo sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa sasa hivi tumeboresha zaidi. Maana msimu ulioisha tulikuwa tunamtegemea sana Aziz Ki, ila sasa hivi tumemletea mtu mwingine wa kumsaidia pale Prince Dube. Kwa hiyo msimu ulioisha tulikuwa na malengo ya kuingia hatua ya makundi. Mungu si athmani, tukaingia robo finali. Kwa hiyo msimu huu tunawezekana tumejiwekea malengo ya kuingia robo finali, na kwa neema ya Mwenyezi Mungu inawezekana tukafika hata nusu finali au finali kabisa. Ndio.
Shukrani si.
Asante, shukrani sana na wewe pia.
Kadi unayo lakini?
Kadi naichukua muda si mrefu.
Una kadi wapi? Una kadi hata yangu, una kadi wapi?
Karibu sana.